Kuona neno familia, huwezi kuliona neno kwenye Biblia, neno familia huwezi kuona, lakini neno ukoo, neno kabila utaliona. Kwa mfano kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inaanza na kusema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Sababu hiyo neno ukoo unaweza ukaliona, lakini pia neno kabila unaweza ukaliona. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28, mfano Isaka anamuita Yakobo na kumwachilia baraka, anamwambia Mungu akubariki na kukuongeza, akupe na mbaraka wa Ibrahimu ukawe makabila. Kwa hiyo neno kabila au makabila, neno ukoo unaweza ukaliona, lakini neno familia huwezi ukaliona kwenye Biblia. Na nikasema jana kwa ufupi, kwa nini neno familia huwezi ukaliona kwenye Biblia? Kwa sababu Biblia imeandikwa na neno familia likiwa limeshatoholewa tayari kutokea kwenye lugha ya kigeni. Kwa hiyo neno familia limeikuta Biblia ikiwa kazini, hauwezi kuiedit. Amen. Lakini kwenye Biblia neno familia linatambulika kama neno ndugu, linatambulika kama neno ndugu. Na ndio maana tunaposema kwamba upatanisho wa familia kwa njia ya msalaba, yani upatanisho wa ndugu kwa njia ya msalaba. Amen. Na unapowaita wanaoitwa ndugu ni wakina nani? Kimsingi ndugu ni mimi na wewe. Unaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 7, ukisoma chini mpaka 11 kwamba Ibilisi ni mshitaki wa ndugu, anakwenda mbele za Mungu kutushtaki sisi. Sisi ndio ndugu wenyewe tu, watu wa familia moja katika ukoo na kabila na familia ya Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya upatanisho, tunazungumza kwa habari ya vitu vilivyotengana kuvileta pamoja. Na nikasema jana kwamba damu ya Yesu ni damu ya upatanisho, na ni vizuri sana tukaelewa undani kuhusu damu. Leo tunapoanza mafundisho yetu pamoja na maombi, hebu tujifunze kitu fulani undani kuhusu damu. Nini kilichokuwa na nguvu ndani ya damu ya Yesu mpaka damu ya Yesu iweze kukulinda wewe, damu ya Yesu iweze kukuponya wewe? Ndani ya damu ya Yesu kuna nini kinachoweza kukulinda wewe? Fungua na mimi kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17. Mambo ya Walawi sura ya 17, nianzie mstari wa 10. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10. Walawi sura ya 17 na ule mstari wa 10. Nasubiri ufike pale tafadhali. Walawi sura ya 17 mstari wa 10. Biblia inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali kwa watu wake, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Hebu sema, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Rudia tena, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Biblia inasema kwamba Mungu amewapa wana wa Israeli damu juu ya madhabahu. Hii damu aliyowapa Bwana juu ya madhabahu ni damu ya aina gani? Kwenye kitabu cha Agano la Kale, Mungu alikuwa anajua kabisa pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Na ukisoma kitabu cha Waebrania, maandiko yanasema wazi katika Torati, yani katika sheria za Mungu, vitu vyote husafishwa kwa damu, na wala pasipo kumwagika damu hapana ondoleo. Yani tafasiri yake ni kwamba kama damu haijamwagika, basi hakuna ondoleo la msamaha, hakuna ondoleo la makosa, hakuna ondoleo la matatizo yako. Manake damu ikimwagika inaruhusu mambo uovu mabaya yapate kuwa na ondoleo. Amen. Anasema wazi kwamba nimewapa ninyi hiyo damu katika madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Nikazungumza jana kwa habari ya damu ya upatanisho ilikuwa ndani ya mnyama anaitwa sadaka ya dhambi. Na utakuja kuona wazi kwa habari ya sadaka ya dhambi tunapojifunza habari hii. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka. Nataka niweke msingi fulani ambao itatupa leo nguvu ya kuomba ili tuweze kwenda vizuri. Kutoka ile sura Kutoka sura ya 29 na mstari wa 36. Upatanisho wa familia kwa njia ya msalaba. Kutoka sura ya 29 na mstari wa 36. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, nawe utaisafisha hiyo madhabahu hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Unaona hiyo habari ya sadaka ya dhambi. Sasa sogea pale Kutoka sura ya 30. Sogea pale sura inayofuata ule mstari wa 10. Kutoka sura ya 30 mstari wa 10, ili tuweke msingi wa safari yetu ya maombi kwa wiki hili, twende vizuri sana. Kutoka sura ya 30 mstari wa 10. Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote, ni takatifu sana kwa Bwana. Nikasema kwamba kinachoitwa sadaka ya dhambi alikuwa ni mnyama maalumu sana ambaye anakwenda kuchukua dhambi za mtu husika. Kama mimi au wewe umetenda dhambi, unamchukua mnyama na dhamiri yako ikikushuhudia kwamba umemtenda Mungu dhambi, unamchukua mnyama, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, unakwenda naye kwa kuhani. Unapofika kwa kuhani, unaanza kujielezea, unamwambia nimetenda dhambi, nimekosa, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimestahili hukumu, nimekuja na sadaka ya dhambi ili kuondoa dhambi yangu. Alafu kuhani anamchukua huyo mnyama, anamchinja yule mnyama. Akimchinja yule mnyama, kinachotakiwa pale sio nyama, ni damu. Ile damu inayotakiwa, inayotoka damu. Kumbuka Biblia inasema wazi, nimekusomea Walawi 17 ule mstari wa 10. Maandiko yanasema uhai wa mnyama uko katika hiyo damu. Kwa hiyo anapochinjwa mnyama, maana yake damu inapotoka, tafasiri yake uhai wa mnyama unamtoka. Kwa hiyo dhambi zako anauziwa mnyama, kwa hiyo mnyama anakufa badala yako. Kwa hiyo watu, mnyama akishakufa pale, mtu anaondoka nyumbani akiwa huru, kwa sababu dhambi zake kabebeshwa mnyama, damu ikatoka, akafa. Haleluya, watu wa Mungu. Huyo ndo anaitwa sadaka ya dhambi. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu. Hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la makosa mpaka damu imwagike. Yaani kanuni mojawapo ya kiroho, damu ina play part kwenye kazi kubwa ya kiroho. Ndiyo maana kama kuna mtu uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji zamani kabla hujaokoka, hakuna siku ambayo mganga ulienda akakwambia lete fungu la nyanya au lete fungu la kabichi au lete fungu tatu za matembele ya kufanyia dawa. Hakuna. Anakwambia leta kitu ambacho kitatoa damu. Kinachotakiwa pale ni damu. Ndiyo maana unaona wazi uhai wa mnyama au uhai wa mtu yoyote uko katika damu. Kwenye maisha yetu ya kawaida tu, mtu akiumia ukasema jamani ameumia sana, cha kwanza kuuliza damu imetoka. Kama damu haijatoka unajua hujaumia. Hata mtu ukianguka, cha kwanza unajiangalia damu imetoka. Kwa nini? Kwa sababu ndio uhai wako. Haleluya. Kwa hiyo unaposema damu ya Yesu, maana yake unausema uhai wa Yesu. Amen. Ndiyo maana kwa mfano unakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 4, stori ya watoto wa mzee Adam, Kaini na Habili. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4, angalia ule mstari, tuanzie mstari wa 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Najaribu kuanzia mbali ili nikujengee msingi unielewe vizuri sana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema, nisome na kuendelea. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akamghadhibikia sana, akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Stori hii ya watoto wawili wa mzee Adamu, Kaini na Habili, walikuwa wanakwenda kutoa sadaka mbele za Bwana. Kaini amebeba mazao yake ya ardhi, amebeba mabiringanya, amebeba matikiti maji, amebeba mapela, amebeba matembele, anakwenda kumtolea Bwana sadaka. Habili naye akabeba wazaliwa wa wanyama walionona, akamtolea Mungu sehemu iliyonona. Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, lakini Kaini hakuitakabali wala yeye mwenyewe hakumkubali. Neno kutakabali kwa Kiingereza inaitwa accepting, kubalika. Kwa hiyo Mungu hakumkubali Kaini, akamkubali Habili. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka ya Habili imenona. Kaini alipeleka sadaka ya mazao ya ardhi ambayo ni dhaifu. Alipeleka mazao ya ardhi, matembele, mchicha, mnafu, mchunga, makorokoro yale ya ardhi ndio akapeleka kama sadaka. Bwana hakuyatakabali. Ukichunguza sana kwa nini Mungu hakuyatakabali yale, kwa sababu ni mazao yaliyo dhaifu. Nakumbuka Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, wakati Adamu amemtenda Mungu dhambi, Mungu akakasirika. Akamwambia Adamu, umefanya mambo gani? Adamu akasema kwamba ni mwanamke uliyenipa. Akamuuliza mwanamke, umefanya nini? Mwanamke akasingizia nyoka. Mungu alipomfuata nyoka, nyoka akakosa content, akakosa maneno, ikabidi tu amekaa. Kwa hiyo Mungu akamlaani nyoka, akamwambia kwa tumbo utakwenda kuanzia leo. Tangu pale nyoka akaacha kuwa na miguu, akabaki na tumbo. Nyoka kuwa na tumbo ni laana ya Bwana mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu alipotoka pale akamfuata Adamu akamwambia, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula mazao yake kwa jasho, miiba na michongoma itakuzalia. Kwa hiyo Mungu akawa ameipiga laana ardhi. Mungu hakumlaani mwanadamu, Mungu alilaani ardhi. Alisema utailima ardhi, utakula kwa jasho. Kwa hiyo Adamu akawa na matunda ya laana ya ardhi. Ndio maana Adamu akawa anakula kwa shida. Kwa hiyo Kaini sasa na yeye akaleta mazao yale yale yaliyotokea kwenye ardhi iliyolaaniwa na Bwana. Ndio maana Bwana akaikataa. Kaini akaumia moyoni, akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Unaona hili neno ndugu, neno ndugu hili ndio neno familia. Kwenye Biblia huwezi kuona neno familia. Hata watoto wa Yakobo 12 unaona Rubeni akawaambia nduguze, yani wanafamilia wenzake. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo Kaini akamwambia Habili, twende uwandani. Wakaenda uwandani. Walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili akamuua. Alipomuua sasa akarudi nyumbani. Ameua, anarudi nyumbani. Mungu akaongea na Kaini, anamuuliza Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Mungu sio kwamba ajui, anajua umemuua, lakini Mungu alikuwa anajaribu kutengeneza nafasi ili Kaini aombe toba. Angalia majibu ya Kaini anayomjibu Bwana. Ule mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Cheki lile neno, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Kwa hiyo damu ina sauti. Damu inaweza ikalia, damu inaweza ikaongea, damu inaweza ikalaani, damu inaweza ikabariki. Damu ina sauti, damu inaweza ikalia. Ndio maana Biblia inasema wazi kwenye Waebrania, na damu ya Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya inanena mema kushinda ya Habili. Kwa nini? Kwa sababu imemwagwa miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo inanena mema. Pataneni, pataneni, pataneni. Yaani kwenye ulimwengu wa leo damu ya Yesu inaongea hata sasa katika jina la Yesu. Ipe makofi, damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Na unajua kwa nini ukiwa na tatizo ukiomba Mungu anakufungua? Kwa sababu damu inaongea. Yaani damu ya Yesu inanena mema masaa 24. Ndio maana ukiwa na tatizo sasa hivi ukiomba unakuwa connected na damu inayokutetea. Yaani kuna damu inakutetea. Kuna damu inaongea, ameonewa sana, asaidiwe, asaidiwe. Ikiwa inasema hivyo, ndio wewe unaenda mbele za Baba. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu, ninaomba msaada. Hausaidiwi kwa sababu umeomba, unasaidiwa kwa sababu kuna damu inakutetea. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo unaona hiyo kesi, Mungu akawa amewapa damu juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Na zamani kulikuwa na sadaka ya dhambi ambayo sadaka ile ilikuwa inatoa damu, ile damu inawapatanisha watu. Kwa nini damu inawapatanisha? Kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Hebu sema, ndani ya damu kuna uhai.
Kama kuna dokta hapa atanielewa. Hakuna kitu chochote duniani kinachoweza au mtaalamu yoyote anayeweza kutengeneza damu, hayupo. Wazungu wamejaribu kutengeneza mtu, a robot, anaweza akaongea, anaweza akakudumia kwenye restaurant, lakini wamefeli kumwekea damu ili awe mtu complete. Wamefeli. Wanaweza kudesign mpaka mifupa, wanaweza kuweka mpaka moyo wa mpira, wanaweza kuweka mpaka mishipa, lakini damu wamefeli. Ndio maana leo mtu akipungukiwa damu, hakuna maabara yoyote inayotengeneza damu, ni lazima tuigeme kwa mtu ndio tunamwekea yeye. Ndio Mungu kajiweka kuwa peculiar hapo, hakuna atakayeweza kutengeneza damu. Ndio maana Mungu yuko serious sana na damu, yuko serious sana. Utaona wazi kwa mfano kwenye Biblia, utaona wazi kwa mfano kile kitabu cha Timotheo wa kwanza. Tuje kwenye andiko letu la msingi sana, Timotheo wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Uone Timotheo wa kwanza ile sura ya pili. Nataka tusome mstari wetu ambao ni mstari mzuri sana tunaokwenda nao. Ile sura ya pili mstari wa 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Yesu jinsi alivyo asingeweza kuwa mpatanishi ni mpaka damu yake ilipomwagika. Narudia tena, Yesu asingeweza kuwa mpatanishi hata kidogo kama asingemwaga damu. Ndio maana Mungu aliruhusu mauti ya Yesu iwe ya kimkakati, mauti ya Yesu ihusishe kutokwa na damu. Kila damu aliyomwaga Yesu, kila tone la damu lina maana kwenye maisha yako. Na unaona kwenye hatua za Yesu, siku moja wakati nawaza, nikawaza hivi, kama ishu ilikuwa ni Yesu kufa, kwa nini wasingemnyonga? Wangemnyonga tu akafa bila kutoa damu. Kwa nini Mungu ameruhusu Yesu ameteseka sana, ameteseka mno, chapwa mijeledi, pigiliwa misumari, pigwa sana, pigwa kweli, chapwa, yani amesukumizwa, ameumizwa, yani mpaka nikawaza nikasema kama ishu ilikuwa ni kufa, si wangemwekea sumu tu afe? Kwa nini Mungu ameruhusu Yesu anakufa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua? Kwa nini? Kwa sababu kila hatua aliyokuwa anapiga alikuwa anaumwaga uhai wake, alikuwa anatoa uhai wake. Ndio maana kwenye maneno yake Yesu alikuwa anasema hivi, na utoa uhai wangu ili niutoe tena. Yaani kinachoitwa uhai wake ni ile damu yake. Kumbuka damu ni uhai, unakumbuka hilo eh? Na uhai wa mnyama uko katika damu. Alipokuwa anasema na utoa uhai wangu ili niutoe tena, maana yake naiachilia damu yangu ili niutoe tena uhai wangu. Ndio maana leo tunaposema damu ya Yesu, maana yake ni ya Yesu, anayo mwenyewe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Bwana. Kwa hiyo kwenye mazingira haya, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho, lakini kila kitu ni hai, kila kitu ni halisi. Damu ya Yesu haiko hapa mwilini, lakini kwa jinsi ya rohoni inatenda kazi. Na ndiyo maana kwa mfano unaweza kuwa hata una maombi yako personal, maombi binafsi, maombi binafsi tu. Kwenye maombi yako binafsi labda una tatizo fulani la kichomi kwenye mwili au una shida yoyote. Wewe chukua maji kama maji pale pale alipo, yaombee tu, yatakase katika jina la Yesu Kristo, na geuza maji haya yawe damu ya Yesu, alafu kunywa. Yeah, simple, simple like that. Alafu kunywa, utaona uwe na imani ya kweli. Ukiwa na imani hiyo, nakwambia kichomi kinaondoka. Watu wengi makanisani tumeiimba damu ya Yesu, tumeiabudu damu ya Yesu, lakini tumechelewa kuichukua damu ya Yesu kwenye matumizi. Yaani kuifanya, yani sio tu kusema damu ya Yesu inanena, haitusaidii, kwa sababu tulishaimba sana na bado tuna mapepo, tulishaimba sana bado ni maskini. Yani praise team unaongoza wewe, wimbo wa damu ya Yesu unaongoza wewe, lakini wewe ndio una madeni kuliko unaowaimbisha. Maana damu ya Yesu haina kazi. Kanisa, tufike wakati tuache mambo ya damu ya Yesu inanena mema yako, tuibebe tuilete kwenye matumizi. Yani unaondoka. Amen. Mimi tukifika hapo, yani kanisa zima tukifika point ya kusema kwamba sio tu damu ya Yesu, tuichukue tuiweke kwenye applicability. Kwa mfano, siku moja mimi nilikuwa nafanya mazoezi. Unajua kila kitu ni mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kuitumia damu ya Yesu. Siku moja, in a very simple way, naondoka nyumbani baba, nikasema hivi, najifunika ndani ya damu ya Yesu. Kila mchawi atakayeniona Asinisalimie. Alafu nikaondoka. Siwezi kusahau, nilikuwa chuo. Tena ilikuwa ni mwaka wa pili na kwenda mwaka wa tatu, UDOM pale. Naondoka bwenini na kwenda administration block kwa ajili ya mambo ya usajili. Na kwenda natembea, kumbe nimejifunika kwa damu ya Yesu, alafu nikasahau. Na Puyanga nikakutana na rafiki yangu ambaye ni ndugu zetu wale. Nikakutana naye njiani. Mimi sasa namsalimia kwa sababu mwaka jana alikuwa ni roommate wangu, nategemea mwaka huu ndio tuko kwenye mambo ya usajili, tuchukue naye chumba kimoja. Namsalimia, akanichunia, akanipita. Mimi nikajisikia vibaya, nimemkosea nini huyu? Nirudi, ananikwepa, akanikwepa. Nilipotulia baadaye, sauti kaniambia ulijifunika kwa damu ya Yesu. Nikainuka, nikarukaruka, nikasema kumbe kweli mambo ya rohoni yako hivi. Unaweza, wangapi hapa anaamini Mungu anaponya? Unaamini eh? Si unaamini? Lakini ikitokea kama Mungu akikuponya kweli, utajikuta kama imani yako ya zamani ilikuwa haifanyi kazi. Unashangaa, kumbe anaponya kweli eh? Ila ulikuwa unaamini. Ndio Mungu yuko vile. Yaani Mungu ni wa ajabu. Mungu hana limitation. Unaweza kumfikia Mungu anaishia hapa. Siku akipitiliza unashangaa. Ndio maana Mungu hazoeleki, ni mpya kila siku katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hata wewe kwa mfano, unajua sisi watu wa kanisani, kwenye kitabu cha Luka Biblia inasema hivi, yule kadhi akamsifu akisema kwamba wana wa kizazi hiki, wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wana hekima kuliko hao wana wa nuru. Maana yake ni nini? Yaani watu wa dunia hii wanaokwenda kwa waganga kienyeji, washirikina, wajanja wajanja, wana hekima sana kuliko sisi. Yaani sisi tumekaa tu makanisani, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu. Hata damu ya Yesu yenyewe uisemi kwa ujasiri. Ukaambia sema damu ya Yesu, damu ya Yesu Bwana, damu ya Yesu Bwana, uisemi kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu haujaiona kwenye application yake. Ila watu wa kule wana maarifa sana, wanajua, yani wana akili. Wanajua wanapokwenda kwa mganga wa kienyeji, wanapopeleka mnyama au kuku kwa ajili ya kufunga kazi ya mtu. Wengine sio kufunga kazi ya mtu, ni kazi zao zinawili. Anapeleka ng'ombe kwa mganga ili akachinjwe, damu ya ule ng'ombe ikimwagika, biashara yake inanawili. Wewe unabaki unawaza tu, jamani, hawa wenzetu inakuwaje? Kila mmoja kuna mahala anapokimbilia. Na wewe kimbilia kwa Yesu aitwaye Kristo, itumie damu yake kwa jina la Yesu. Unaamua kama ni mfanyakazi au mfanyabiashara, kabla kutoka kwako jitamkie maneno, ni maneno tu, maneno tu. Unasema, Baba, katika jina la Yesu naondoka na kwenda ofisini kufungua duka langu, najifunika damu ya Yesu, naifunika ofisi yangu kwa damu ya Yesu. Wewe fanya hivyo, alafu tulia ofisini pale. Yaani utashangaa hata mtu aliyekuwa muovu akipita pale, kwa sababu ya damu ya Yesu umeshaifunika, uovu wake hautofanya kazi. Amen. Kati ya mambo ambayo Mungu alinifundisha mimi, alinifundisha applicability ya damu ya Yesu na namna ya kuchezesha kindumbwendumbwe ulimwengu wa roho. Unajua ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ila upo. Na Mungu aliumba ulimwengu wa aina mbili, huu wa mwili tulio nao na wa rohoni. Wa mwili ndio huu ulimwengu secular, una vitu ambavyo ni tangible, unaweza ukavishika, vinaonekana kwa macho ya nyama, upo. Lakini ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa roho. Kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kilichoanza sio ulimwengu wa mwili, hapana. Huu ni ulimwengu wa photocopy. Cha kwanza kabisa ni ulimwengu wa roho. Cha kwanza ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ukauzaa huu ulimwengu tulionao. Kwa hiyo sisi kimsingi tuko kwenye ulimwengu photocopy. Mambo hayaanzii hapa, mambo yanaanzia rohoni kutimilika hapa. Nikutolee mfano wa kibibilia. Unamuona Ayubu kwa mfano. Ayubu alipata matatizo, lakini matatizo yake yalitokana na mjadala ulioendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani Mungu na shetani walikuwa na conversation. Mungu anajaribu kumdorishia shetani. Unamuona mtumishi wangu Ayubu ni mtu mtaua, mcha Mungu, ameepukana na uovu. Shetani naye akatupa kijembe, anamwambia hapana, huyu Ayubu yuwakucha wewe bure, hamna, ni kwa sababu umembariki. Nyosha mkono wako uguse mali zake. Ulimwengu wa roho wanamjadili Ayubu. Ayubu yeye hana habari, anaenjoy maisha yake. Shetani akapewa nafasi kwenda kupiga mali za Ayubu. Ayubu anapata misiba, Ayubu anaibiwa mali, Ayubu anapoteza mali, lakini mjadala umechezwa rohoni. Anaumia kwenye ulimwengu wa mwili. Mjadala umechezwa rohoni. Nikawaza siku moja, mwinjilisti wangu, nikawaza siku moja, shetani alipata nafasi ya kumshambulia Ayubu akawa vile. Sisi hapa hata hajapewa nafasi, hali zetu ni hivi hivi. Kama angeruhusiwa, hajaruhusiwa tu, uko hoi namna hiyo. Ulishawahi kuwaza? Yaani Mungu anamwambia shetani, Ayubu si yule, kamfanya anachoweza. Yaani Biblia inasema shetani akaondoka mbele za uso wa Bwana, akaondoka chapu, akafanye kazi, apige Ayubu. Nikawaza sana, nikasema Ayubu huyu tunayasoma tu maandiko yake, lakini viatu vyake hatuvai. Kama yeye ameruhusiwa na Bwana, unafikiri alimnyosha kiwango gani? Mimi na wewe hajaruhusiwa, analeta fujo namna hii, hajaruhusiwa. Lakini unaota unakabwa, unakaliwa, we una mambo fulani fulani, hapo hajaruhusiwa bado. Angeambiwa Bwana shetani, Jessica huyu ruksa, fanya uwezavyo, angekukatia kachumbari. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo the best thing, namna ya kujua kwa habari ya damu ya Yesu, ni kweli umefundishwa mara tena na tena kuhusu damu ya Yesu, lakini ni vizuri sana kupiga hatua, sio tu kuikiri damu ya Yesu kwa sababu unaiamini, umeshaikiri tayari. Sasa jifunze namna ya kuiweka kwenye practical level, kuileta kwenye matumizi yako. Ukiileta kwenye matumizi, automatically utajikuta ni mtu wa kiroho, haufanyi kitu kiholela kwa jina la Yesu. Shida yetu tunafanya kitu kiholela. Hata kwenye sherehe umefika, unasema kinawekwa hapo chakula, basi sali sali wakati wa kula, unafanya tu ishara ya msalaba, tayari ushakula kwa sababu ya njaa zako na tatizo. Unatakiwa utamke, ni simple tu, na yageuza maji haya kuwa damu ya Yesu, unakunywa. Na geuza kinywaji hichi kuwa damu ya Yesu, unafanya hivyo kwa imani. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unauona huu, kila kitu kiko mwilini. Unaweza kutamka neno kwenye ulimwengu wa mwili, lakini likiingia kwenye ulimwengu wa roho sio neno, linakuwa roho. Narudia tena, kanuni moja hapo ya ulimwengu wa roho, kila kilichoko kule ni roho, ila roho inaweza kuvaa umbo lolote ili itimize matakwa yake. Narudia tena, kila kilichopo ulimwengu wa roho ni roho. Roho inaweza kuvaa umbo lolote. Roho inaweza kuwa mtu, roho inaweza kuwa nzige, roho inaweza kuwa mnyama yoyote. Ndio maana kuna watu wana experience baadhi ya ndoto huwa wanaotaga hivi. Kuna watu wanaota ni kama mnyama anakuja, alafu akikaribia anageuka anakuwa mtu, anamsogelea. Wewe unashtuka sema jamani, imekuwaje? Mama Suzana tena wakati nilimuona ng'ombe. Nani ushawahi ku experience hiyo? Usinyoshe mkono. Utatafuta baadaye wakuulize maswali, ilikuwaje? Usinyoshe. Kwa nini? Kwa sababu kila kilichoko rohoni ni roho. Hata maneno unayoyasema, unaposema hivi, ninageuza kinywaji hichi kiwe damu ya Yesu, kwa jinsi ya roho kile kinywaji kinakuwa converted kuwa damu ya Yesu kweli. Na ndio maana kwa mfano unaona jana hapa tulikuwa na meza ya Bwana. Hebu mshangilie Bwana kwanza kwa ajili ya ibada ya jana. Baba mchungaji alichukua kinywaji akakibariki, akasema kunyweni, hii ni damu ya Yesu. Kwa hiyo hakukiita kinywaji kile ni wine au ni kitu gani au ni maji, sio, aliita damu ya Yesu. Maana yake kila uliyekunywa au kunywa chochote ila ni damu ya Yesu. Amen. Ndiyo maana kwa mfano utaona wazi Bwana Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6:63. Hebu fungua na mimi kitabu hiko. Fungua na mimi kitabu cha Yohana sura ya 6:63. We want to take the blood of Jesus into applicability. John chapter 6:63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Maneno haya Bwana Yesu alikuwa anawaambia watu. Biblia inasema hivi, 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nataka ufuatishe mstari ule kwa utulivu sana. Anapoanza na kusema roho ndiyo itiayo uzima, neno roho imeanza na ara kubwa ikisymbolize Roho Mtakatifu. Amen. Lakini kule mbele maneno niliyowaambia ni roho. Angalia ile roho ya maneno ina ara ndogo. Maana yake akiwa converted kwenye ulimwengu wa sio maneno tena, zinakuwa ni roho. Ndio maana tuna watu makanisani wanatafuta uzao mwaka wa 7 leo. Kuna watu wanatafuta ndoa, kuna watu wanatafuta kazi, kuna watu maisha yamekwama kwa sababu ya maneno waliwahi kutamkiwa. Unaweza ukatamkiwa, tutaona kama utazaa. Hilo neno sifikiri ni neno, likiingia kwenye ulimwengu wa roho, it has been converted into a spirit, yani na kufunga usizae. Ndio maana kila maneno uliyowahi kutamkiwa, na sisi tuitumie damu ya Yesu, tuyafute yote kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iko adjustable. Yaani damu ya Yesu ukiitumia kufuta inageuka kuwa ufutio. Wengi mnafahamu ufutio wa penseli, eh? Ukiandika, ukigeuza unafuta. Damu ya Yesu iko vile.
Ukiitumia damu ya Yesu kama lungu, yani yenyewe kwa jinsi ya roho inajiconvert katika formality ya lungu, unapiga adui zako. Itumie damu ya Yesu uwezavyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, kwa mfano, labda una tatizo la ndoto mbaya, kila ukilala ndoto zako ni za hovyo hovyo, yani kuna saa unajisikia kabisa kuna vitu vinatembea mwilini, unajisikia kabisa wewe sema hivi, katika jina la Yesu, na iruhusu damu ya Yesu ianze kupenya kwenye mwili wangu kuanzia utosini mpaka wayo wa mguu, ikague kila tatizo. Nakwambia utaanguka. Kama una mapepo yatatoka. Kwa hiyo watu watakushangaa, kumbe damu inakufungua. Hata wakikucheka ukitoka hapo ushafunguliwa, si faida yako? Mpigie Bwana makofi. Kwa hiyo damu ya Yesu sio tu kuiimba, ni kuichukua kwenye matumizi, kuichukua kwenye kazi. Siku moja niliwahi kumfanyia mtu joking. Aliniambia, mwalimu, naomba unisaidie. Nikamwambia kitu gani kimetokea? Akaniambia nimeota ndoto. Kwenye ndoto hii mwalimu, nilikuwa napigana sana na mama mdogo. Wakati napigana na mama mdogo nashangaa akiwa ananishinda wenzake hawaji kumsaidia. Lakini jana kabisa mwalimu, nilikuwa naelekea kumshinda. Yaani mama mdogo nilikuwa namshinda kabisa ndotoni, tumezipiga muda mrefu, mama mdogo akachoka hoi. Nikawa namshinda, nikashangaa wenzake wamekuja wakamtengenezea barabara ya lami, mama mdogo akapanda ile barabara ikamficha. Lakini mimi siku zingine akiwa ananipiga hakuna anayenisaidia. Na mimi nikamwambia shida yako na wewe hujatumia damu ya Yesu. Kama yeye anajificha na wewe jificha kwenye damu ya Yesu. Akacheka sana. Nikamwambia kwa nini nimekwambia hivi? Kwa sababu tuna watu ambao kwenye kulala kwao, wanapolala usiku huwa wanaomba. Hata yale maombi unayoomba kabla ya kulala sio maombi ya kumheshimu Mungu au kumpa utukufu Mungu, sio. Ni maombi ya kuogopa kama ukifia usingizini uende mbinguni. Ndio maana chunguza watu.
Baba, nakuja mbele zako usiku wa leo, najikabidhi mimi na familia yangu.
Mimi maombi ya kujikabidhi usiku nishaacha. Kuna siku unaweza ukajikabidhi ukapokelewa. Nishaachaga mimi. Yale ni zamani nilikuwa naomba hivyo kwa sababu nawaza siku yangu nzima imekuwaje leo? Siku nzima imekaa vibaya sana. Kwa jinsi hali ilivyo hapa, nikilala sijui kitakachotokea. Nikizimia usingizini kwa nilivyoishi siku ya leo, hakuna mbingu naiona. Kwa hiyo naanza kujishuku, Baba, nakuja mbele zako, ninajikabidhi. Kujikabidhi. Kuna watu wameamka na misiba, unasema jamani, imekuwaje? Mtumishi wa Bwana amekufa kimya kimya, haisee. Yaani wachawi wabaya. Wachawi wapi? Chunguzeni alilalaje. Baba najikabidhi. Mungu anakucheki, anajua mwanangu wamekutegea mitego na wewe huna maarifa na hutaki kusoma neno, hutaki hata kunitafuta, watakushinda, utafia dhambini kwa sababu umeshajikabidhi na kupokea. Tulia lahani pake. Kesho wenzako wanaamka maquestion nje, makochi, turubai tuazime wapi? Msiba. Kumbe jamaa alijikabidhi. Ndio maana mimi kwenye misiba sililii ovyo. Nikifika kwenye msiba na upeleleza kwanza, msiba umekuwaje? Alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Jana siku yake imeshaja, alikuwa anahubiri. Okay. Sili hapo, najua tu hamna lolote. Huyu alijikabidhi au nini? Mwambie mwenzako usijikabidhi. Hayo ni maombi ya wachanga. Tunajikabidhi Bwana. Yaani unaomba, unashika watoto wako, na mkabidhi Felix, unaanza kuwawekea mikono, unawakabidhi wapi? Wafunike kwa damu ya Yesu. Unapowafunika kwenye ulimwengu leo, damu ya Yesu inageuka kuwa kifuniko, inakufunika, inakuficha. Amen. Na ndio maana kwa mfano, siku moja mimi niliwahi kufanya practice ya haya mambo. Mimi ni kati ya watu ambao nimelogwa sana wakati niko mdogo, nimelogwa mno. Sisi ndio wale ambao unalogwa mpaka wachawi wanakuchoka. Yaani unalogwa mpaka wakikupita hivi anasema yule yule, wanatafuta wengine. Sasa siwezi kusahau, ilikuwa kila nikilala na sijui wanafaidika nini, wanakuja wananipiga, yani napigwa mateke. Kama ushawahi kukaliwa utanielewa. Wananikalia we, naamka mgongo unauma, najinyosha nyosha, nasikitika kwa siku nyingine naweza kulala nimegeukia huku nikajikuta nimeamkia huku, nasema jamani, niweka huku nani? Wanakuchezesha. Sitosahau siku moja eti nimelala kitandani, nimeamka mlango uko wazi na mimi niko mlangoni, nimelala mlangoni. Siwezi kusahau. Lakini wanatuchezea kwa sababu hatuna maarifa. Nilipoanza kupata maarifa ya kimungu, nikaanza kusema hapana, hii damu ya Yesu siishii hapa, nataka niichukue kwenye matumizi. Nikaanza kuomba, nikasema Baba, katika jina la Yesu. Kwa hiyo omba yangu mimi ni ya kujificha, kwa sababu nilikuwa najua sina nguvu ya maombi, sina upako, cha msingi hapa nijifiche, mengine hayanihusu. Nasema Baba, najificha, najificha ndani ya damu ya Yesu. Napojificha, sikio nikilala kwa kujificha, naamka asubuhi vizuri. Siku nikisahau kujificha, naamka na makorokoro.
Sitasahau, kuna siku nilisahau kujificha, niliamka na chale. Wachawi sio watu. Niliamka na chale. Nikawa nawaza kwa nini? Kumbe Mungu, mimi niko tuition. Mungu ananifundisha matumizi ya damu ya Yesu. Na Mungu alinifundisha matumizi ya damu ya Yesu ili miaka ijayo niwaambie watu walioizoea wahame hapo, waingie kwenye matumizi kwa jina la Yesu. Ingia kwenye matumizi ya damu, acha kuitumia damu kimazoea. Haleluya watu wa Bwana. Yaani nakwambia mimi nakupa password. Nakupa password wiki hii ya kifamilia. Kama we mama una mumeo ambaye ni mlevi, nisikilize. Kama una mumeo ambaye ni mlevi, unajuaga kabisa bia yake au pombe yake anaweka kwenye friji. Wewe jifanye tu unapita kwenye friji, alafu shika ile chupa isemeshe. Kila kitu ulimwengu wa roho kina masikio, kinaweza kukusikia. Ile pombe wewe isemeshe, iambie katika jina la Yesu. Unajua ulimwengu wa roho wanaweza kukutenga wewe na mumeo, alafu akampatanisha mumeo na pombe. Yaani mume anapenda pombe kuliko wewe. Siko unaelewa? Wanaweza kumpatanisha mumeo na Simba kuliko wewe. Yaani Yanga akicheza bora, yani hata kama ni siku nasema jamani Baba Njeruti tunatafuta uzao, atakwambia subiri, siku ziko nyingi. Kwa nini Yanga leo anacheza? Yaani atakuacha hapo, atakwenda kwenye mpira. Kwa nini? Kuna soul tie kati ya yeye na mpira, alafu amekudistract wewe na mumeo, yani mmetengwa mbali. Sasa ndio kazi ya damu ya Yesu kuwaleta tena kwa jina la Yesu Kristo, na inawezekana. Haleluya. Kama unaishi na mlevi, chukua hii password sasa, usiende kumwambia kama nimekupa hii password. Kama unaishi na mlevi, wewe cha kufanya, wewe usipige naye kelele. Muombee kwa Bwana, lakini pia isemesha ile pombe anayoitumia. Ifate ile pombe, ifate, iambie wewe pombe, mimi ndio mke halali wa huyu mtu, na kuapisha kuanzia leo. Na kuapisha kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kila atakapokunywa akutapike, na akiwa anakunywa mbele za watu aaibike, atapike. Weka ile chupa pale, endelea na shughuli zako, usitupe kwa sababu atakupiga makofi. Wewe rudisha kwenye friji, endelea na shughuli zako. Na kuapia, kuna siku atarudi amekasirika mumeo ndani, watengeneza pombe wa siku hizi hawafai. Muulize kuna nini? Nimekunywa jana nikatapika sana. Usimwambie niliomba, sema tu Mungu akutunze, tulia kidogo, lakini kujua tayari imejipa. Inafanya kazi. Haya mambo nao yaona upande wa pili, kwenye upande wa giza wanayafanya sana. Alafu sisi tunafikiri wao wana nguvu sana kuliko sisi. Sio, we are more powerful kuliko wao. Ila walichotushinda wao, wanaujua ulimwengu wa roho sana na kuutumia. Makanisani leo ndio wanaoongoza kwa kunyang'anywa waume. Leo wamama wameolewa makanisani. Yani nakwambieni vile vibinti vinavyochukuaga waume wa watu wanawapatia sana watu wa kanisani kuliko watu wa mtaani. Kwa sababu akichukua mwanaume wa mtaani wa mwanamke wa mtaani analogwa. Anachukua kanisani kwa sababu anajua huwezi kumloga, ila utabaki unalia tu. Unakuja kwa wazee wa kanisa, vipi? Simuelewi sana siku hizi. Baba John simuelewi, imekuwaje? Nilikuta message, unaanza kujielezea, unalia. Mzee wa kanisa atakutuliza tu, tulia, utamwona mchungaji baada ya ibada, ndio imeisha. Kule mtaani wakifanya hivyo wanalogana, kumetibuka kule, wanakimbilia huku kwa sababu we are too soft. Tufike wakati tukatae kuwa soft katika jina la Yesu. Kama alivyokutengenezea mafarakano, na wewe unaituma damu ya Yesu, unaiambia hivi, damu ya Yesu nakutuma, katenge mafarakano, tengeneza mafarakano kati ya mume wangu na mwanamke wa nje kwa jina la Yesu. Unatengeneza aibu, unaweza kuipika aibu, ukaipika aibu kwa yoyote anaye intervene ndoa yako, yoyote anayeshambulia familia yako. Tunaposema upatanisho wa familia kwa njia ya msalaba, maana yake ni nini? Ni kuileta familia pamoja. Kabla ya upatanisho, kwanza kuna mafarakano. Mafarakano yanatoka wapi? Mafarakano yanaweza yakapikwa kuzimu, yakaletwa kwenye nyumba yako. Wewe na mumeo msielewane, yaani tarehe zote mko vizuri, zikifika tarehe ya uzao hakuna maelewano. Yesu atusaidie sana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaomba leo neema ulionipa kusikiliza msingi wa mafundisho haya, Mungu nisaidie kusimama imara na kuitumia damu ya Yesu, sio tu kuiamini, sio tu kuikiri, bali niitumie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo utaona pale mbele tutajifunza namna ambavyo kuzimu inaweza ikapika. Unajua Kama tulivyokuwa hapa, ulimwengu unaendeshwa kwa vikao. Unaona hapa tuko ibadani, wewe unaweza ukaona hii ni ibada, kumbe ni kikao cha Mungu na wewe, ila hujijui. Yaani dunia iko hivi, kila kitu kinaratibiwa kwa vikao. Hata ulimwengu huu umeumbwa kwa vikao. Hata mwanadamu kaumbwa kwa kikao. Biblia inasema wazi, Mungu akasema, Mungu akasema na tumfanye. Hiyo ni plural form tu, manake kuna Mungu na mwingine ambaye hatuwajui. Manake Mungu alitulia kwenye enzi akasema hebu tumfanye, kama alikuwa ni yeye Mwana na Roho Mtakatifu, lakini tayari it's a meeting, a meeting of creation. Jamani, tumfanye mtu kwa sura yetu akatawale. Kila mahala ni vikao. Hata Mungu kukusaidia wewe anatengeneza kikao. Wewe unaita ibada kwa sababu umezoea ni ibada, lakini kwa Mungu inawezekana wiki hii ni una kikao na Bwana kwa ajili ya kuyatengeneza maisha ya familia yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuja hapa usiseme tu naenda ibadani. Sema hivi, nakwenda kikaoni, wiki hii tuna kikao na Bwana kwa habari ya familia yangu. Amen. Mungu afanye kikao na wewe kwa jina la Yesu. Mungu afanye kikao na wewe kwa jina la Yesu. Sometimes tumetegemea kikao na Bwana lazima awepo baba mchungaji amevaa kola, ana stola pale, ametulia vizuri, kuna praise team. Mungu hayuko hivyo. Mungu hana formality. Mungu ni Mungu, anafanya atakavyo. Anaweza kukachagua kama mtu sio kasalaa wewe, ukaona kwamba huyu sio yule yule, Bwana akamfanya kuwa na kikao na wewe kwa jina la Yesu. Pokea ajenda za kikao kwenye wiki hii kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame. Naomba usimame. Ni Jumatatu njema sana ya kukianza kikao chetu na Bwana madhabahuni hapa. Kwenye wiki hii tumwambie Bwana kwa habari ya familia zetu, kwa habari ya ndugu zetu. Wakati mwingine inawezekana familia yako tayari imeshatengwa. Inawezekana haijatengwa bado, lakini tayari matengano yameshapikwa mahala ili uweze kupewa. Utaona pale katikati ya wiki kwa habari ya vikao vya matengano. Kuna vikao vinaweza kukaliwa kuzimu ili kukusababishia wewe matengano, wakakutenga wewe na hatima yako. Kuna mtu leo anaishi hajui anakuwa nani. Kuna mtu anaishi leo wala hajui kusudi lake, ni anaishi tu, anaishi tu. Nikuulize swali, a very sarcastic question. Kwa nini umezaliwa? Utasema ili uishi. Okay. Ukishaishi ili nioe na kuolewa. Aha. Ukishaoa na kuolewa, ukishaoa, ukishaolewa nini kinafanya? Nizae watoto, sawa. Ukishazaa tuanze kumtumikia Bwana, alafu ufe. Kila mmoja duniani analo kusudi lake. Wewe uliye hapa, kuna kitu Mungu amepanda kwako. Kuna kitu Mungu amepanda kwako ambacho kwa hicho utauona uzima wa milele na utafurahia mema ya nchi. Biblia inaposema kwamba tutafutwa machozi, maana yake hapa kuna mparanganyiko, kuna matengano, kuna usumbufu. Tutakwenda mbinguni tukiwa hoi. Ni kazi yetu watendakazi wa Bwana na makuhani wake ambao Mungu anafungua mlango, anatengeneza fellowship na semina kama hizi, ili kwamba uwe na kikao na Bwana, ili kukusaidia usifike mbinguni ukiwa hoi. Kwa sababu kusudi la kuzimu, kuzimu anajua unapookoka. Nani ameokoka hapa anampenda Yesu? Nyosha mikono juu kabisa. Unaona wote tumeokoka. Hujaokoka wewe, takuongoza sala ya toba. Umeokoka. Unampenda Yesu, haleluya. Kwa sababu kuokoka ni kumwamini Yesu ndani ya moyo. Ukimwamini tu Yesu ndani ya moyo unaitwa mwenye haki wa Bwana. Ndio maana maandiko yanaposema wenye haki wangu wataishi kwa imani, ni wale waliomwamini Yesu. Ukimwamini Yesu tu ni mwenye haki. Lakini ukimkiri Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, Biblia inasema umeokoka. Yaani maana yake you qualify the salvation. Sababu hiyo sasa unaweza kuwa umeokoka, unampenda Yesu, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanakujua kwamba mtu huyu ameshaokolewa tayari na Mungu amemleta duniani awe injinia wa nchi. Mungu amemleta duniani awe mfanyabiashara wa kimataifa. Kwa hiyo hatima yake ni biashara ya ng'ambo. Wanaweza kufanya mambo yao wakakutenga wewe na hatima yako. Unaitafuta njia ya kwenda hatima utoboi. Yaani ukianza biashara ya mama ntilie inapita sheria ya barabara, upanuzi wa barabara, na unaambiwa umeingia mita 5, rudi nyuma. Unasema jamani, mbona tulipimiwa kabisa, rudi. Unashangaa umerudi nyuma, barabara haijengwi hicho kieneo, lakini tu rudi nyuma. Unasema jamani, labda biashara ya chakula hii sio nzuri, hebu nitafute nyanya. Unaingia pale kwenye biashara Mabibo, wanakwambia nyanya zinapatikana Ilula.
Unachukua kenta yako huyo fuso, ulete nyanya Dar es Salaam. Unafika tu kwenye kona za Iyovi, fuso linakatika center bolt, nyanya zimelala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu zimeoza, hasara. Unasema jamani, nyanya hizi zinatia hasara, hebu nianze mikopo, nianze kukopesha watu. Unakopesha wewe, hawakulipi. Yaani kile unachokifanya unatafuta kwa shida, ni kwa sababu amekutenga kati ya wewe na hatima yako. Sasa damu ya Yesu kazi yake ni kuifuata hatima ilipo, alafu inakuleta karibu kwa jina la Yesu. Amen. Kesho tutaangalia habari hiyo ya hatima iliyotengwa ili tuitumie damu ya Yesu. Tunataka kwenye wiki hii sio tu kuisifia damu ya Yesu, tuichukue kwenye matumizi. Utashangaa mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Weka mkono kifuani, sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo umenipa neema ya kutambua na matumizi ya damu ya Yesu.
Matumizi ya damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kila mafarakano yaliyotengenezwa ili kunitenga mimi na hatima yangu, mimi na maisha yangu, mimi na uzao wangu, mimi na ndugu zangu, kwa jina la Yesu, leo naitumia damu ya Yesu kusambaratisha kila mafarakano kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo, kila mafarakano yaliyotengenezwa ili kunitenga mimi na hatima yangu, mimi na maisha yangu, mimi na uzao wangu, mimi na ndugu zangu, kwa jina la Yesu, leo kusambaratisha kila mafarakano kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba praise team tafadhali, sogeni pale waimbaji tunapotaka kuomba, ili twende vizuri na wakati wetu, tuwe na muda mzuri ili tukajiandae na mambo ya kesho. Inanena mema
Inanena mema,
damu ya Yesu, inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu wetu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena
damu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu,
inanena
damu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
oh, inanena mema,
inanena mema,
hiyo damu,
inanena
damu yatupatanisha,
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 oh, yatupatanisha,
yatupatanisha,
damu ya Yesu,
yatupatanisha,
damu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
hiyo damu,
inanena
damu yatupatanisha,
yatupatanisha,
yatupatanisha, oh, yatupatani, yatupatanisha, damu ya Yesu
yatupatanisha, yatupatanisha.
Nataka tusukume maombi kila mmoja pale ulipo kwa moyo wa utulivu. Inawezekana kabisa hata leo unaishi wameshakutenga mbali wewe na hatima yako. Inawezekana familia yako mlishatengwa tayari. Hakuna mtu mwenye moyo wa kumsaidia mwenzake, hakuna mtu mwenye moyo wa kumshika mkono mwenzake. Kila anayepata kitu anajiona yeye tu, kumbe familia imetengwa ili msiweze kuwa na ustawi. Inawezekana katikati yetu bado matengano hayajaingia kwako, lakini tayari kwa jinsi ya roho unatengenezewa matengano, kwa sababu lengo la kukutenga ni kukufanya kuwa dhaifu, lakini lengo la damu ya Yesu kukuimarisha tena uwe imara. Hebu sema maneno haya kwa uaminifu, maneno haya, na baadaye tutaingia sote kwenye kuomba katika jina la Yesu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo nimelisikia neno lako.
Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo Nimelisikia neno lako.
Kuanzia sasa ninasimama imara kama askari wako juu ya matengano niliyotengenezewa, matengano ya hatima yangu, matengano ya familia niliyotengenezewa na wajumbe wa kuzimu katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninasimama imara kama askari wako juu ya matengano niliyotengenezewa, Wajumbe wa kuzimu katika jina la Yesu, matengano ya afya, matengano yoyote ya huduma yangu niliyotengenezewa ulimwengu wa roho, leo nayabatilisha, nayakataa kwa jina la Yesu.
Matengano ya afya, matengano yoyote ya huduma yangu niliyotengenezewa kwenye ulimwengu wa roho, leo nayabatilisha, nayakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kutengwa na hatima yangu.
Nakataa kutengwa na hatima yangu.
Mwanadamu yoyote aliyetamka maneno kwenye madhabahu za giza, aliyetamka maneno kwenye kikundi cha wachawi, aliyetamka maneno kwa wabaya ili kunitenga, leo nakataa kwa jina la Yesu.
Mwanadamu yeyote aliyetamka maneno kwenye madhabahu za giza, aliyetamka maneno kwenye kikundi cha wachawi, aliyetamka maneno kwa wabaya ili kunitenga, leo nakataa kwa jina la Yesu.
Leo nakataa, nakataa kutengwa na hatima yangu, nakataa kutengwa, nakataa matengano katika jina la Yesu.
Leo nakataa, nakataa kutengwa na hatima yangu, nakataa kutengwa, nakataa matengano katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu nenda mbele za Bwana, kila mmoja funua kinywa chako, hakikisha unasimama imara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakataa kutengwa leo kwa damu ya Yesu. Ndio, endelea kuomba yanda la Masaya kwa jina la Yesu. Ndio, matengano tunakataa.
Hayo matengano yaliyotamkwa, maneno kutengwa na ndoa yako, kutengwa na mume wako, kutengwa na watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila matengano kwenye familia ya kwako leo tunakataa, tunakataa, tunakataa. Endelea kukataa hayo matengano, endelea kukataa. Yawezekana watoto wako hawakuelewi. Jioni ya leo kataa hayo matengano yaliyopo baina yako na watoto wako. Inawezekana mume wako, mke wako hakusikilizi. Kataa hayo matengano yaliyoamriwa na wachawi na waganga. Kataa jioni ya leo, kataa hayo matengano, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Inawezekana adui ameachilia matengano juu yako na hatima yako. Kataa hayo matengano, kataa hayo matengano. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya matengano inakuachia, inakuachia, inakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya matengano inakuachia, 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 inaachia watoto wako, inaachia mume wako, inaachia mke wako, inaachia biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio, yes, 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 achia.
Hiyo roho ya matengano toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya matengano iliyopo baina yako na kazi yako, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Hizo roho za matengano zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Halitasalia roho yote ile ya matengano juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya biashara yako, kwa jina la Yesu.
Yes, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Tunataka tuingie awamu nyingine. Ninaomba kila mmoja uwe na prayer partner wako. Kama uko na mkeo au na mumeo, msogelee karibu pale umshike mkono. Lakini kama sio, sogea, kila mtu tuwe pair. Tafuta muombaji mwenzako tafadhali. Tafuta muombaji mwenzako. Tuingie kwenye hatua ya pili. Nataka uombe umpatanishe huyo. Utumie damu ya Yesu umpatanishe na hatima yake. Tafuta prayer partner wako yoyote, mfahamu jina lake, muulize unaitwa nani, ili unapoomba unataja jina lake. Utakuwa unaomba ukisema hivi: Baba, katika jina la Yesu naitumia damu ya Yesu nampatanisha Frederick na ndoa yake. Kama ameoa au hajaoa akwambie, ili kwamba ujue namna ya kumpatanisha. Kwa hiyo utaitumia damu ya Yesu leo kwenye applicability. We want to take the blood of Jesus into applicability. Tuichukue damu ya Yesu kwenye matumizi. Muulize kama ni mhubiri wa neno la uzima, unampatanisha na kazi ya Bwana. Kama ni mgonjwa, mpatanishe na afya. Mpatanishe. Tunataka tutumie damu ya Yesu sasa kujipatanisha. Amen. Hakikisha umemfahamu kwa jina ili utaje jina lake. Na watu mlio nasi kwa njia ya mtandao, nitakuwa prayer partner wenu kuwapatanisha katika jina la Yesu. Hebu sema maneno haya. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo, kama nilivyomshika mkono rafiki yangu huyu, taja jina lake, Rafiki yangu huyu ninampatanisha kuanzia sasa na hatima yake, na wito wake, na biashara zake, na kazi yake, na ndoa yake, na mahusiano yake, na uchumi wake.
Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo, kama nilivyomshika mkono rafiki yangu huyu, Rafiki yangu huyu ninampatanisha kuanzia sasa na hatima yake, na wito wake, na biashara zake, na kazi yake, na ndoa yake, mahusiano yake, na uchumi wake.
Naitumia damu ya Yesu kumpatanisha kila aliyemtenga, na yaondoa matengano, na huyu nampatanisha kwa jina la Yesu, apatane na hatima yake, apatane kwa jina la Yesu, apatane kuanzia sasa, apatane.
Naitumia damu ya Yesu kumpatanisha kila aliyemtenga, na yaondoa matengano, na huyu nampatanisha kwa jina la Yesu, apatane na hatima yake, apatane kwa jina la Yesu, apatane.
Anza kuomba sasa, mpatanishe kwa jina la Yesu Kristo, wapatane. Pataneni. Uliye nasi kwa njia ya mtandao, patana na hatima yako, patana na kazi yako, patana na biashara, patana. Tunaitumia damu ya Yesu, damu ya mpatanishi. Imeandikwa waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 2 na mstari wa 5, Biblia inasema wazi, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na mimi kwa damu ya Yesu na kupatanisha wewe uliye nasi kwa njia ya mtandao na afya yako, na kupatanisha na uzima wa milele, na kupatanisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekutenganisha, kila aliyekutenga aondoke kwenye maisha yako, aondoke. Patana, patana na hatima yako, patana, patana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kupatana na kazi yako, endelea kupatana na biashara yako, endelea kupatana na mume wako na mke wako, endelea kupatana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Patanishe, mpatanishe, mpatanishe, mpatanishe. Yanda la basaka, yanda la basaka. Yes, yes. Patanishe, mpatanishe, patanishe, pataneni, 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 pataneni.
Patana na biashara yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Kwenye ulimwengu wa roho unapatanishwa na kazi yako, unapatanishwa na uchumi wako, unapatanishwa na ndoa yako, unapatanishwa na familia yako, unapatanishwa na watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yanda la basaya, rekabosanda la bahapa, ketelebosaka, yanda la basaya, rapasando, raposeyo, rikobosanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unapatana, unapatanishwa, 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 unapatanishwa katika ulimwengu wa roho, unapatanishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Patana na ndoa, patana na ndoa. Yes, yes, ndio, ndio, ndio.
Riabakanderebo satarabakandarabasaya ripokuriabasandarabasaya repokuriabakanderebosaya katika jina la Yesu.
Mpatanishe. Wamemtenga huyo, wamemtenga na afya yake, wamemtenga na kazi yake, wamemtenga na ndoa yake, wamemtenga huyo.
Ndio.
Wewe mpatanishe sasa, wewe mpatanishe na mahusiano aliyo nayo, apatane, apatane, apatane na mwenza wake, apatane na mume wake, apatane na mke wake, apatane na biashara yake, apatane, apatane na uchumi mzuri.
Yes.
Pataneni, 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 maana imeandikwa na damu ya Yesu Kristo, mjumbe wa agano jipya, inanena mema kushinda ya Habili. Baba wa mbinguni, tunapatana jioni ya leo, nampatanisha huyu na afya yake, nampatanisha huyu na hatima yake katika jina la Yesu. Yandalabasaya rikabosanda yabakori yabosaya, kwa jina la Yesu Kristo tunapatana, tunapatana leo kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa rehema zako, sante Bwana kwa upendo wako, sante Bwana kwa kutupatanisha. Tumepatana, mpatanishi wetu ni mmoja aliye Kristo Yesu. Asante Bwana kwa rehema zako. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi, mpe Bwana makofi mengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilie Bwana kwa makofi. Mpe mkono prayer partner wako, mwambie hongera sana. Hebu gonga naye, mwambie hongera sana. Patana na uzima wako, umenipatanisha leo. Mungu akubariki sana. Mpe mkono, mwambie patana sasa, patana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe mkono tena, gonga na wapili na watatu, mwambie hongera, umepatanishwa. Hongera sana, umepatanishwa. Ni siku ya furaha leo. Hongera sana, tumeuanza safari ya kupatanishwa. Patana kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wa furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu, mgeukie partner wako sasa, umwambie maneno haya. Wakati wa furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Hey, ndugu yangu, utukufu wa Bwana una, oh, utukufu apewe Bwana
Utukufu Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliyepokea asifiwe Bwana Yesu. Oh, Pokea jamani.
Aliyepokea mamlaka asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Shangilie Bwana kwa makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa moyo wa unyenyekevu Bwana tunasema asante kwa sababu ya Jumatatu ya leo. Mungu umeanza na sisi kutufundisha kwa kutuwekea msingi wa kujua kwa habari ya damu. Baba, tumejifunza kweli kabisa uhai wa kila mnyama u katika hiyo damu. Hata uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo upo katika damu yake. Kwa hivyo tunavyoitia damu ya Yesu, tafasiri yake tunauita uhai wa Yesu, tunaita nguvu za Yesu. Asante Bwana kwa maarifa haya, tupe hatua zaidi kesho na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Karibu kiongozi wa ibada.